Na mtazamaji, hapo ni kikao hicho kinachoendelea cha kusikizwa kwa kesi dhidi ya washukiwa wa sakata ya NYS, na kama tulivyosikia hapo ilikuwa ni orodha ya kampuni ambazo zinadaiwa kufaidika na fedha hizo zikiwa zikitajwa. Bila shaka mwanahabari wetu Zuia Walter yuko huko, baadaye ataweza kutuandalia kwa kina kutupasha ni yapi mengine ambayo yatakuwa yamejiri katika kesi hiyo. Kwa sasa basi, tukiendelea na mengine ni kwamba masorovea wa mamlaka ya kutunza rasilimali za maji WARMA wamefika katika majumba ya Seefar mtaani Nyayo Highrise ili kupima upya ardhi hiyo na kuhakikisha kwamba hayajajengwa kwenye ardhi ya umma au kwenye bwawa la maji la Nairobi. Majumba hayo yalipangiwa kubomolewa kufikia mwisho wa mwezi huu, lakini washikadau mbalimbali wakiwemo wanunuzi wa nyumba hizo wamekuwa wakiteta na kutaka haki itendeke, kwani maafisa wa serikali ndio walioidhinisha ujenzi wa majumba hayo. Mwanahabari wetu Kadzo Gunga anatueleza zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Na Mwana Hamisi Hamadi, kama tu ulivyosema ni kwamba masorovea wa mashirika ya WARMA na NEMA waliweza kufika hapa, kwani walikuwa wamesubiriwa na wamiliki wa baadhi ya jumba hili la Seefar Apartments ambalo liko katika tashwishi ama mushkil ya kuweza kubomolewa mwishoni wa mwezi huu. Lakini masorovea hao walipofika hapa, kwanza tuliona kwamba walifika pasi na vifaa vya kufanya usorovea kama inavyostahili, na kisha baadaye, baada ya wamiliki wa jumba hili la Seefar walipotaka majibu kutoka kwao, kwani walikuwa wamewaahidi kwamba wataweza kufanya usorovea wao pamoja na wamiliki wa jumba hili, lakini walipotaka majibu yani vipi, kwani walikuwa wanacheleweshwa, kwani walikuwa wamepewa kwamba leo saa 4 asubuhi wataweza kufanya usorovea huo ili kutathmini usawa wa jumba hili ambalo linasemekana liko pembezoni mwa bwawa la Nairobi, na kisha upande ule mwingine kuna mto wa Ngong. Lakini maafisa wa WARMA na NEMA baadaye walionekana ni kana kwamba hawana stakabadhi za kutosha, na kisha baadaye kutoka hapa pasi na kuwapa majibu wamiliki wa jumba hili ambao kwa sasa wamesalia na siku 10 peke yake kuona iwapo jumba hili litabomolewa ama litaweza ama yale matakwa ya shirika la NEMA yataweza kusalia yalivyo pasi na jumba hili kubomolewa. Basi hapa twajiunga na mmoja wa mmiliki wa jumba hili Enoch Achoki atueleza ni vipi wataweza kuendelea, kwani maafisa wa WARMA waliweza kuondoka pasi na kuwapatia majibu, na sasa imesalia siku 10 peke yake kwa wao kuona iwapo jengo hili litabomolewa. Sijui pengine Enoch Achoki uweze utueleze, tumeona kwamba maafisa wa WARMA wamefika hapa asubuhi, lakini wameondoka pasi na kuwapatia majibu. Imesalia siku 10 peke yake kwamba jumba hili liweze kubomolewa kulingana na ilani waliowapatia. Je, ni mikakati ipi ambayo mtachukua?
Sisi tumesema kwa sababu walikuwa wakuje leo na hawakukuja na vifaa za kufanya hiyo survey, tumesema tunaenda huko kwa ofisi ya WARMA saa 8 leo, na tunataka watuambie, watupatie barua ya kurevoke ile notice walikuwa wamepeana, kwa sababu wao wamekosa kufanya ile kazi walikuwa wametuahidi watafanya.
Na pengine kama iwapo ofisi za WARMA ama wahudumu katika ofisi za WARMA na NEMA hawataweza kuwapatia sikio siku hii ya leo, je, wanaoishi ndani ya majumba haya waweze kuhama ama itakuwa namna gani?
Tunaamini lazima watatusikiza kwa sababu jana tulikuwa na mkutano mrefu sana na hao, na wakasema watakuja wakiangalia wahakikishe kwamba hatuko karibu na ile maneno ya riparian land, watatupatia hiyo barua, na tunaamini watatupatia kwa sababu expert wetu surveyor amefanya ile kuhakikisha kwamba amepima vizuri kabisa na amesema tuko umbali na hiyo maneno ya riparian land. Na hata wao wanasuku ni kama walifanya makosa kuweka hii chumba pamoja na zile zingine ambazo zinataka kupomolewa. Kwa hivyo wapangaji wa hii nyumba hawana sababu Kwa saa hii ya kujaribu kuhama, kwa sababu hiyo barua tutapata leo. Kama hatutapata leo, tutahakikisha itapatikana kabla hiyo wakati kufika.
Naam, basi Mwanahamisi Hamadi, kama unavyosikia kutoka kwa mmoja wa wamiliki wa jengo hili la Seefar Apartments ni kwamba wanayo imani ya kwamba mashirika ya WARMA na NEMA yataweza kuwasikia iwapo wataenda kufika katika ofisi zao saa 8 hii leo. Kwako Mwanahamisi.
Naam, asante sana Kadzo kwa taarifa hiyo.